Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya Alhamisi ya leo. Tunakushukuru Roho Mtakatifu ambaye umetujalia neema ya kukutana tena pamoja ili Mungu tukaweze kukulingana. E Bwana, ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi, na tunakubariki kwa ajili ya neema hii ya kipekee sana ambayo umetupa tena siku hii ya leo ili tukaweze kusonga mbele kulitumikia kusudi lako. Baba, ninakushukuru sana. Naomba majira haya na wakati huu ukanitumie Kristo kwa ajili ya utukufu wako, kusema neno lako la kinabii sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Mimi niko tayari ukanitumie katika mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu. Karibu Bwana, mimi niko tayari unitumie upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru sana Mungu ambaye ametujalia neema ya ulinzi wake usiku mzima, lakini kipekee ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi ya siku ya leo ya pili ya mfululizo wa maombi yetu maalumu ya kinabii ya siku 40. Namshukuru sana Mungu huyu wa neema yote ambaye ameendelea kuwa pamoja na sisi. Mungu akubariki wewe ambaye jana ulishiriki pamoja nasi kwenye maombi haya. Mungu akubariki. Leo tunaendelea siku ya pili, bado siku 38 mbele yetu. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Na Mungu amekuwa mwema akitusaidia ili tuweze kupiga hatua katika kulitumikia kusudi la Mungu. Ninataka tuendelee. Nilisema asubuhi hivi nitakuwa ninasema kitu cha kipekee cha kukusaidia tubebe kwenye maombi yetu kama sehemu ya mwongozo. Mambo makuu matatu nilisisitiza siku ambayo tutayazingatia sana kwenye maombi yetu haya kwenye mfululizo wa siku hizi 40. Jambo la kwanza nilisema ninataka tutumie maombi haya kwa siku hizi 40 tumshukuru Mungu kwa kutembea nasi katika mwaka huu. Kwa hiyo utaelewa, pamoja na kwamba mwezi wa 11 haujaisha wala wa 12, lakini tutakuwa na siku 40 concrete tukimshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Uone ni jambo la kupendeza, eh? Maana Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, na nitakuongoza tumshukuru Mungu kwa mambo mengi tu, mambo mengi sana Mungu ametenda kwenye maisha yetu mwaka huu. Jambo la pili ambalo tutaenda kulibeba kwenye maombi yetu haya, tutaenda kutumia nafasi kuomba rehema. Kiukweli sio kwamba tumemtumikia Mungu kwa uaminifu sana katika mwaka huu, hapana. Ni huruma za Mungu tu kwamba hatuangamii na tuko hivi tulivyo. Jambo la tatu, inawezekana tutalifanya mwishoni wa maombi haya, tutaenda kumpangia Mungu dua zetu kwa ajili ya mwakani. Kwa hiyo utaona ombi hili tutaanza kulisongeza mbele za Mungu hasa dakika za mwisho za mwaka huu. Tutaenda kumwomba Mungu atujalie neema ya kumtumikia kwa uaminifu mwakani, kama atatupa neema ya pumzi yake ya uhai. Maana ni neema ya Mungu sisi kuwa hai. Kwa kama Mungu atatupa pumzi yake ya uhai mwakani, basi tumpangie Mungu dua zetu. Na hili ni jambo la kibiblia kabisa. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa sababu jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana, haituzuii sisi kupanga. Lazima tupange kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usipopanga wewe ni kama mtu ambaye huna uelekeo wowote. Kwa hiyo tutaenda kujipanga kwa ajili ya mambo hayo makuu matatu. Lakini katikati ya siku hizi 40 kuna mambo mengi Roho Mtakatifu atayaibua nje ya haya mambo matatu ambayo nimekueleza.
Ndio maana ni muhimu tukamwomba Mungu aweze kutusaidia namna ya kutembea vizuri na Mungu, aweze kutuwezesha kulitumikia kusudi la Mungu katikati ya haya mazingira. Jana nilikueleza namna ambavyo nilikueleza jana kwamba kuna vitu vinaweza vikatusaidia kuwa na maisha ya maombi endelevu, kuwa na maisha ya maombi yenye matokeo, kuwa na maisha ya maombi yenye kufaa. Nilikueleza kitendea kazi kimoja ni kuhakikisha kwamba unakuwa na mipangilio ya maombi. Lazima uwe na mipangilio ya maombi, uwe na mipango ya maombi, mipango ya muda, mipango ya mahali, mipango ya nini uombe. Hili ni jambo la muhimu sana, na nitaendelea kutoka hapo. Kile ambacho nilifundisha jana nitaendelea kutoka hapo, lakini pia nikukumbushe kwamba kwa kushiriki kwenye maombi haya ni muhimu sana wewe pia ukawa na mipango yako. Unataka kupitia kwenye maombi ya siku 40, unataka kumuomba Mungu nini? Unataka kumuomba Mungu nini? Kwa hiyo ninapokupa mwongozo, wewe nawe sasa uwe na vitu vyako ambavyo umevikusudia kumpelekea Bwana kwenye maombi. Ni muhimu sana jambo hili, wewe kujua nafasi yako, nini cha kufanya kwa ajili ya kwenda kumlingana Bwana. Nilizungumza jana kwamba kitendea kazi kimojawapo ni kuweza kuwa na mipango ya maombi. Ngoja nikuongezee vitu viwili leo. Kitu cha pili, ni muhimu sana kama unajua kusoma na kuandika, jifunze sana kuwa na kitabu, daftari lako la maombi. Jifunze kuwa na notebook ya maombi. Jifunze kuwa na counter book ya maombi. Jifunze kuwa na diary ya maombi. Pamoja na kwamba sisi tutakuwa tunaandika maombi yetu binafsi, katikati ya makundi ambayo Mungu ametupa tuhudumu na watu, kuna watu watatushirikisha baadhi ya maombi. Tusipokuwa tunaandika, mimi huwa ninapenda sana kuandika kwa sababu vichwa vyetu kama wanadamu viko limited. Hatuwezi tukakumbuka mambo yote. Ndio maana ni muhimu tukaandika chini, tukaandika kwenye notebook, basi hata kwenye simu zetu hizi ambazo tunaziita simu janja tuandike. Tusipoandika mahitaji ya watu tutajikuta tunasahau. Ni rahisi sana kusahau. Lakini ukiwa na notebook yako ya maombi, utakuja kugundua kwamba ni kitendea kazi ambacho utakuwa sio tu unaandika maombi na mahitaji ya watu, lakini pia itakusaidia pia kuwa na note down. Unaandika vitu kama kwa mfano mistari ambayo Roho Mtakatifu anakuletea, utakuwa unaandika mawazo, utakuwa unaandika mahitaji ya watu ambao wanakushirikisha. Notebook ya maombi kama hiyo inatukumbusha vitu vingi sana, mpendwa wangu. Kwanza, inatukumbusha sisi hatuko peke yetu. Inatukumbusha kwamba sisi ni sehemu ya timu ambayo tunasaidiana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kama ndivyo, utakuja kugundua kwamba mwishoni mwa maombi yako, ukija kuanza kufanya tathmini, ukipitia notebook yako, utakuja kuinuliwa kiimani sana, kwa sababu utakuja kugundua kuna vitu vingi ambavyo umemuomba Mungu ulikuwa umeviandika na Mungu amevifanya. Na kama Mungu amevifanya, maana yake ni nini? Maana yake unatiki kile ambacho Mungu amekifanya, halafu unaangalia uelekeo mwingine wa kumuomba Mungu kitu kingine. Huwa ninapenda sana kutumia formula hii kanisani kwangu iweze kutusaidia kusimama katika kusudi la Mungu, iweze kutusaidia kusimama katika kusudi la Mungu. Na utakuja kuelewa baada ya muda, unakuja kushangaa kila ambacho ulikuwa umekiandika basi Mungu anakuwa amekitenda, na hivyo unamrudishia Mungu shukrani na sifa. Kwa hiyo kama unajua kusoma na kuandika, ninakushauri jifunze kuwa na notebook yako ya maombi, jifunze kuwa na daftari lako la maombi. Jambo la pili la muhimu sana linazungumzwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Jambo la tatu la kuendelea kujifunza ni kwamba jifunze kutengeneza mazingira yatakayokusaidia kwa ajili ya maombi yako. Jifunze kutengeneza mazingira ya kukusaidia kwenye maombi yako. Ninapozungumza kwa habari ya mazingira ninamaanisha nini? Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 6 inasema, Baada ya hayo naliona natazama mlango mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kiti kile. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uelewe jambo hili. Sijui kama tunapendezwa na maombi. Sijui kama tunapendezwa na maombi kama ambavyo tunapendezwa na sehemu nyingine za maisha ya kila siku tunayoyaishi. Sifahamu kama hili ni jambo ambalo linatupendeza, lakini ninamwomba Mungu kwamba tukabiliane na maombi. Wakati mwingine tunaweza tukawa hatujisikii kiroho, hatujisikii kuomba, tunakuwa hatujisikii kama tunatamani kuomba. Tunaweza tukawa hatujisikii hata hatujui nini cha kufanya kwa habari ya kuomba. Hili ni jambo ambalo huwa linaweza likajitokeza mara nyingi tu, na wakati mwingine hali kama hii ikijitokeza, baadhi yetu tunaanza kujisikia kama vile tunaanza kujisikia hatia fulani hivi ndani yetu, tunaanza kujisikia udhaifu wa kiroho ndani yetu. Hata wakati mwingine tunaweza kujikuta hata tunaacha kuomba kwa sababu ya hiyo hali ambayo inatukabili. Pasipokuwa na mazingira mazuri ya maombi, tunaweza tukajikuta tunapitia wakati mgumu sana wa kiroho. Kwa mfano, unajiachisha kula kwa muda mrefu, alafu unashindwa kuwa na appetite, unashindwa kuwa na hamu ya maombi. Hii kitu inaweza ikajikuta inakusababisha unakosa ujasiri wa kusonga mbele kwenye maombi. Kiuhalisia sisi ni wanadamu, tuna hisia zetu, tuna mwili wetu wa asili, tunajua nini tufanye, lakini tunakutana na wakati mgumu ambao unatufanya tushindwe kujua nini cha kufanya. Kwa maneno mengine, wakati mwingine tunahitaji kuwa kwenye mudi. Sijui kama nikizungumza hiyo unaweza ukanielewa. Tunahitaji kuwa kwenye mudi ya maombi. Unajua kuna watu wanaomba kwa sababu wako kwenye mudi ya maombi. Katika jina la Yesu, Mungu akusaidie kuomba hata kama hauko kwenye mudi ya maombi. Kuna nyakati ambazo kwa kweli tunahitaji kujiinua sisi wenyewe, tuanze kutamka, tuanze kuomba, tuanze kuomba, tuanze kuomba, hata kama miili yetu inatugomea. Biblia inasema miili siku zote inapingana na roho. Siku zote. Anasema hata hatuwezi kuyatimiza yale ambayo Mungu anatamani kuyatimiza kwa sababu miili yetu inakuwa iko kinyume kabisa na roho zetu. Kwenye maisha yetu ya kawaida kuna mazingira huwa tunayatengeneza ili tuweze kufanya mambo fulani fulani. Mathalani, kuna watu usiku ili walale, kuna mazingira huwa wanayatengeneza. Wengine hata wanawasha aina fulani ya taa kwenye chumba chake ili aweze kulala. Wengine wanazima taa. Anatengeneza mazingira kwa ajili ya kulala. Anatengeneza mazingira kwa ajili ya hali ambayo anataka aikutane nayo ili aweze kufanya jambo fulani. Katika maombi pia lazima tutengeneze mazingira kwa ajili ya maombi. Na mazingira haya yanaweza kutengenezwa kwa namna mbalimbali. Kuna watu wengine ili watengeneze mazingira kwa ajili ya maombi kabla hawajaanza kuingia kwenye maombi, wengine watahitaji kusoma Biblia wapate neno, wengine wanahitaji kusoma Zaburi wapate neno la mtunga Zaburi mmoja amtie moyo, ainue, aignite roho yake. Mwingine atahitaji kuimba wimbo wa kuabudu, tenzi za rohoni, asikilize wimbo fulani wa kwaya, ili ndani yake kuweze kuhuishwa, ndani yake kuweze kuhuishwa, mazingira ya maombi yaanze kutengenezwa, mazingira ya maombi yaanze kutengenezwa kwa sababu ya hali ambayo anakuwa anaipitia. Kwa hiyo kabla hatujaomba lazima tutengeneze mazingira. Wakati mwingine lazima tutengeneze mazingira na kuanza kumtafakari huyu Mungu ambaye tunataka kumuomba ni Mungu wa aina gani na yukoje, na yeye anaweza akaitikiaje tunapokuwa tumeomba. Yaani katika nyakati nyingi ni vizuri sana tukaweza kutengeneza mazingira haya, tukaweza kumwangalia huyu Mungu aliye kwenye kiti cha rehema, jinsi alivyo, jinsi anavyotisha, jinsi alivyo mwenye neema, jinsi alivyo mwenye baraka, jinsi ambavyo huwa anatenda mambo makubwa na ya ajabu. Anasema kwamba kwenye Ufunuo sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6, angalia mtumishi wa Mungu Yohana anajaribu kututafakarisha jinsi alivyomuona Mungu, jinsi alivyomuona mzee wa siku, jinsi alivyomuona mzee wa siku alivyokuwa anaonekana. Anasema aliona, tazama mlango unafunguka mbinguni, na anasikia sauti ikimweleza, panda huku nije nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuwapa baada ya haya. Anasema alipokuwa katika lilipofunguka lile lango, akachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akawa katika hali ya kawaida ya kimwili, hawezi kutenda kazi, lakini roho yake ikaanza kutembezwa, ikaanza kutembezwa, ikaanza kutembezwa kwenye kiti cha enzi. Anasema akakiona kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti cha enzi. Na unamjua yule mmoja ni nani? Mzee wa siku mwenyewe. Anasema alikuwa amekaa, ameketi kwenye kile kiti cha enzi, anaonekana kama vile mithili ya jiwe la yasipi na akiki. Anasema na upindo wa mvua ulikuwa ukikizunguka kile kiti cha enzi, ukikionekania mithili ya zumaridi. Na unajua kwamba Biblia inapozungumza kwa habari ya namna ambavyo Mungu amezungukwa na vitu hivi, unaweza ukaelewa jinsi ambavyo ufahari, neema, nguvu, mamlaka na uwezo ambao Mungu anao. Anasema upindo wa mvua ulikuwa umekizunguka kile kiti cha enzi. Oh, anamkumbusha Mungu, anamkumbusha mtumishi wake nabii na mtume Yohana ya kwamba ninalikumbuka. Unajua upindo wa mvua ilikuwa ni agano ambalo Mungu alikuwa ameweka na wanadamu. Anasema sitaiangamiza dunia tena yote kwa sababu ya maji. Alipokuwa ameangamiza dunia kwa maji kipindi cha Nuhu, alijutia jambo hili, akasema sitamani tena kuja kuiangamiza dunia kwa sababu ya mvua. Kwa upindo wa mvua akauweka, akasema hili ni agano langu. Na utaweza kuelewa sasa kwamba Mungu ni Mungu wa maagano. Kumbe tunapoenda kumwomba Mungu kwenye maombi ya siku 40, tunaelewa kwamba tunaenda kumwomba Mungu, Mungu ashikae maagano, Mungu atendaye maagano. Kuna agano gani uliagana na Mungu kwa ajili ya maombi yetu kwa ajili ya mwaka wa 2023? Mungu ni Mungu ashikae maagano. Mungu ni Mungu ashikae maagano, mpendo wangu. Mungu ni Mungu ashikae maagano. Yeye huwa anatembea kwenye maagano. Sisi tunaweza tukayavunja maagano, lakini Kristo yeye amesema kamwe hawezi kulivunja agano aliloagana na sisi. Na unalijua agano kuu ambalo aliagana na sisi kwenye msalaba pale alipomwaga damu yake, akasema hii ni damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu wote. Akasema akamwaga damu, na ile damu ya Yesu Kristo, ile damu ya Yesu Kristo ilivyomwagika imetengeneza agano kubwa kati yetu na Mungu. Mpendwa mwana Mungu, Mungu anakumbuka agano uliloagana naye. Sijajua kama uliweza kuweka agano na Mungu, na ni mwishoni kabisa wa maombi yetu haya tutakapokuwa tunamalizia mwaka, nitakuongoza kuweka agano la kumtumikia Mungu. Mungu tunayemtumikia ni Mungu ashikae maagano. Agano uliloagana naye la kumtumikia Mungu mwaka huu, ninakwambia amekuwa akiliangalia kwa ukubwa sana. Mimi nimemthibitisha Mungu katika agano ambalo niliweka naye la kumtumikia mwaka huu. Kuna mambo tuliweka agano kiukweli katika hali ya kawaida ya kibinadamu ilikuwa ni jambo gumu sana kuweza kuelewa kama tunaweza tukatimiza agano hilo, lakini Mungu mwaminifu, yeye ashikae maagano, aliweza kutusaidia. Aliweza kutusaidia mpendo wangu, na mkono wake uliweza kutembea pamoja nasi. Na mimi ninataka nikuongoze mpendo mwana Mungu kwa dakika hizi chache zilizo mbele yetu, ninataka nikuongoze tena kwa ajili ya siku ya pili ya maombi yetu haya ya kimaagano kabisa ambayo tumeagana pamoja, tukaendelea kutafuta uso wa Mungu kwa siku hizi 40. Ninataka nikuongoze kwenye sehemu ya maombi haya ili tuweze tukamwambia Mungu kwa ajili ya hiki kitu ambacho Bwana anataka kwenda kutenda. Sijui kama uko tayari, twende tukamwambie Mungu kwa ajili yako. Sijui kama uko tayari mpendo wangu.
Sijajua kama uko tayari, twende tukamwombe Mungu sasa. Ninataka tukamwombe Mungu sasa. Mpendwa mwana Mungu, hebu sema pamoja nami: E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu kwa namna ambavyo sijakutumikia kwa uaminifu katika mwaka huu. Baba, ninaomba unirehemu. Kuna mazingira ulinisemesha, ila sikusimama kwa uaminifu katika utii. Baba, ninaomba unirehemu. Neno lako linasema yatosha siku kwa maovu yake. Nami ninasema Bwana, yatosha mwaka huu kwa maovu ambayo nimeyatenda. Ninaomba Bwana unirehemu. Nitakase kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Nitakase kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo, kwenye kila uovu, kwenye kila makosa, kwenye kila dhambi, katika jina la Yesu. E Mungu wangu, nisafishe kwa damu yako. Ukinitakasa nami nitakuwa safi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa ninataka uambatane pamoja nami mpendwa mwana wa Mungu kwa dakika hizi chache, kutokana na kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ambatana na mimi, twende tuendelee na maombi haya, halafu nitakuacha uendelee na siku nzima hii ya leo kwa ajili ya kila ambacho utatamani kumwomba Mungu. Baba, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, tena ni Mungu uwezaye kushika maagano. Wewe ni Mungu ushikaye maagano. Agano lako unaliheshimu. Unapoweka agano na mwanadamu, unaliheshimu agano lako. Na mimi ninakushukuru Mungu, umeliheshimu agano ambalo tuliagana na wewe katika mwaka huu wa 2023. Tuliagana na wewe ya kwamba tutakutumikia na kwamba wewe utabariki kazi za mikono yetu. Sisi tumeuona mkono wako katika mwaka huu. Tumeuona mkono wako Mungu ukitenda ishara, miujiza na maajabu. Tumeuona mkono wako Baba ukitembea kwa namna kipekee kabisa, na nguvu zako kwa namna kipekee zilitembea katikati yetu ukitutendea mambo makuu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa heshima hii Bwana. Ninakutukuza kwa sababu ya rehema zako. Uhimidiwe Mungu mkuu. Wewe ufanyie mambo makubwa na ajabu katikati yetu. Wewe ushikae maagano yako. Na sisi tunalikumbuka agano la damu ya mwana kondoo Yesu Kristo uliloweka nasi pale msalabani. Tunalikumbuka agano hili. Hili ni agano jipya katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, tunaomba tena asubuhi ya leo, siku yetu ya pili ya maombi haya. Baba, ninaomba tutakase kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako mwana kondoo, tusafishe kwa damu yako mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba tutakase, tutakase kwa damu ya Yesu katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu wangu na Baba yangu, tunakuja mbele zako e Bwana, tunakushukuru kwa mkono wako wenye rehema ambao umetembea pamoja nasi katika mwaka huu wa 2023. Tuna mambo mengi ya kukushukuru Bwana. Tunakushukuru kwa mambo yote uliyotembea nasi katika mwaka huu 2023. Tunakushukuru kwa ajili ya afya. Si kwamba hatukuugua, si kwamba Bwana hatukupatikana na madhara ya kiafya, lakini Mungu wewe ulikuwa Mungu ambaye umekuwa ukituponya. Ukituponya sisi tunaponyeka. Katika kitabu cha Nabii Yeremia 30:17 unasema, maana utaturudishia afya na utaponya jeraha zetu, wasema Bwana, kwa sababu umetuita wenye kutupwa, wametuita wenye kutupwa, wametuita wakisema ni Sayuni ambao hawana mtu autakaye. E Mungu wangu na Baba yangu, tunakurudishia shukurani kwa jinsi ambavyo umetuponya katika mwaka wa 2023. Tulipata Mungu na udhaifu, tuliugua e Bwana, wewe ulituponya kwa nguvu zako, maana sisi tumeziamini nguvu zako Bwana. Tumekuona Mungu ukituponya, tumeona ukiponya watoto wetu, tumeona ukiponya wenza wetu, tumeona ukiponya wazazi wetu, tumeona ukiponya wafanyakazi wenzetu, tumeona ukiponya wafanyabiashara wenzetu, tumeona ukiponya majirani zetu katika jina la Yesu Kristo. Tulipokuomba Mungu ulituponya, tulipokuomba Mungu ulituponya, hukutuacha Bwana tukiwa katika maradhi magumu katika mwaka huu e Bwana, mkono wako ulitushindia katika jina la Yesu Kristo. Hata wengine walipohoji kwa habari ya imani zetu ya kwamba iweje huyu mwenye imani akiwa anaugua, lakini Mungu umetuponya, na sisi tunakurudishia sifa, heshima na shukurani Bwana kwa sababu ya mkono wako wa uponyaji. Kama ilivyoandikwa, wewe mwenyewe ulizichukua dhambi zetu katika mwili wako Kristo juu ya mti, tukiwa wafu kwa sababu ya mambo ya dhambi, tuwe hai Ya haki, na kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumeponywa katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako Kristo sisi tumeponywa. Tumeona mkono wako Mungu ukituponya katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana tumekurudia mchungaji na mwangalizi wa roho zetu, wewe umekuwa ukituponya Bwana, hukutuacha tuangamie, hukutuacha peke yetu Baba, hukutuacha peke yetu Kristo, hukutuacha peke yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo Baba tunafunga kila roho za magonjwa zisitese familia zetu katika jina la Yesu. Ninafunga roho zote za magonjwa zisitese ndoa zetu katika jina la Yesu, zisitese jamii zetu katika jina la Yesu, zisitese nchi zetu katika jina la Yesu, zisitese makusanyiko yetu katika jina la Yesu, katika jina. Ninafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, lolote tufungalo hapa duniani na mbinguni itakuwa limefungwa. Nami ninafunga roho za magonjwa zisitutese kwa jina la Yesu Kristo, zisitutese kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unapoendelea kutupa neema ya kuendelea kukutumikia Mungu tunapomaliza mwaka huu, ninafunga roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za fadhaa, roho za udhaifu, ninafunga kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninamuinua mtoto wako huyu ambaye amekuwa mgonjwa kitandani, amekuwa mgonjwa nyumbani kwake, ninamuinua kwa jina Yesu. Ninatamka uponyaji juu yake, ninaponya udhaifu, ninaponya kila udhaifu kwenye mwili wake, ninaponya kwa jina la Yesu Kristo, ninaponya kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. E Mungu wangu na Baba yangu, muinue tena Bwana. Ninakubariki Mungu wangu mwema. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Ninaikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu ukasimame na mtoto wako huyu katika majukumu ambayo anaenda kuwa nayo, lakini pia katika ratiba ya maombi yetu tena siku ya leo, kwa kadiri ya neema yako ambayo itatembea pamoja nasi katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Roho Mtakatifu, usiache kusema nasi, usiache kutufunulia yatupasayo, usiache kutuonyesha yatupasayo. Tuonyeshe Mungu wetu kama neno lako linavyosema ya kwamba ulimchukua mtumishi wako nabii na mtume Yohana katika roho, ukamwambia njoo huku nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya haya. Mungu wangu na Baba yangu, ikiwa yako mambo unataka kutuonyesha siku nzuri ya Alhamisi ya leo tunapoenda kujidhabihu e Bwana kutafuta uso wako, Roho Mtakatifu ninaomba ukatuonyeshe sawa sawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana. Na mimi ninakurudishia sifa Mungu ninayekutumikia. Asante kwa ajili ya kila mtoto wako ambaye leo atajidhabihu pamoja nami kwa ajili ya maombi haya. Ninakushukuru Mungu wa neema yote. Ninaomba ukatutumie sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu ukatujalie neema. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu kwenye siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya kumaliza mwaka. Popote ulipo, ambatana pamoja na sisi na Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru 0758443870.